Kwa majina naitwa Mama Mayrose Kavura Majinge, ni mama muumini wa kanisa hili la Roho Mtakatifu Segerea, parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Lakini pia natokea kanda ya Mtakatifu Francisco na jumuiya ya Mtakatifu Padre Pio. Kule mimi ni kiongozi mwenyekiti wa WAWATA wa kanda ya Mtakatifu Francisco Asizi, lakini pia nimewahi kuwa katibu msaidizi wa WAWATA katika kanisa letu hii parokia. Vile vile niliwahi kuwa mlezi wa vijana wa parokia. Pia katika kanisa letu hili zuri niliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya kwanza kabisa ya ujenzi wa kanisa letu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hiyo, na sasa hivi pia nimesema ni mwenyekiti wa WAWATA kanda, lakini pia ni katibu wa parokia wa Mtakatifu Ana. Mnafahamu shirika ya Mtakatifu Ana. Niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa kuwa mmoja wa waumini na kiongozi katika parokia yetu hii ya Roho Mtakatifu Segerea, na ninashukuru zaidi sana kwa ajili ya viongozi wetu, mababa wetu, baba paroko wa kwanza mpaka tulionaye leo, baba paroko wetu wa sasa hivi Father Dennis Kunambi, ambayo pamoja na waliomtangulia wamekuwa kwa kweli daraja kubwa sana la kutuunganisha sisi waumini hapa Segerea. Nafikiri na wenzangu mtakubaliana na mimi kwamba katika Katoliki, kanisa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam, ukiongelea parokia ya Segerea nadhani wengi tunaifahamu kwa sababu kwa kweli ya uongozi bora na mahiri kabisa wa mababa wetu paroko ambao wanatuongoza na wasaidizi wao. Kwa hiyo kwa niaba ya mababa wote paroko nipende kumpongeza Father Dennis Kunambi ambaye ndo baba paroko wetu wa sasa kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya ya udarashaji, nikisema udaraja, kuwa daraja kwetu sisi waumini na parokia nyingine na majimbo mengine, tuseme na parokia nyingine, kwa sababu yeye anatuunganisha na maparokia mengine. Tunamshukuru sana na tunaendelea kumwombea aendelee kusimamia vizuri parokia yetu, kwa sababu mafanikio makubwa tunayoyaona ni kwa sababu ya uongozi wake na wale wote waliomtangulia. Tunampongeza pamoja na msaidizi wake Father Amadeus Babu. Lakini pamoja na pongezi, ni shukuru kwa nafasi hii na kusema kwamba nimekuwa na uzoefu kwa kweli wa kiasi cha kutosha katika parokia yetu, na labda niwashirikishe tu kwamba parokia yetu kufika hapa ilipo imekuwa na mchango wa mambo mengi sana. Kama nilivyosema, kwa kupongeza uongozi, tumekuwa tukiwa na seminars, tukiwa na novena, sala kwa kweli maalum kwa ajili ya kutegemeza kanisa, tukiwa na sherehe mbalimbali za kujipongeza pia tuko nyuma. Kwa hiyo kwa upande wa mafunzo, kama nilivyosema, mimi pia nimewahi kuwa mlezi wa vijana, tumekuwa tuna semina vile vile mbalimbali kwa vijana, lakini sio vijana tu, tumekuwa pia tukiwaangalia na watoto wetu. Kama mnavyojua parokia, uwepo wa parokia pia unategemeana na watoto, kanisa la kesho. Nishukuru uongozi kwamba tumekuwa na program mbalimbali za watoto pamoja na zingine za kina mama na vijana, lakini nitaongelea zaidi ya watoto na vijana kidogo kwa sababu ya umuhimu wao katika kanisa pia. Hapa katika parokia yetu tuna programu maalum ambayo tulianzisha chini ya uongozi wa Baba Paroko Dennis Kunambi, inaitwa programu ya mazungumzo tiba kwa watoto. Programu hiyo tumekuwa tukifanya kwa watoto wetu kuanzia ngazi ya miaka 4 na kuendelea mpaka sekondari. Tukisema watoto mnajua mpaka kwenye umri wa miaka 12, form 1, form 2. Sasa tumekuwa tukifanya programu hiyo, na hiyo pia ni kiongozi wake. Mimi pia nilisahau kusema kati ya nafasi ya uongozi mbalimbali pia ni kiongozi wa hiyo dawati la mazungumzo tiba ambalo tumelianzisha hapa kanisani kwa lengo la kuzungumza na mtoto mmoja mmoja kuhusiana na maisha yake, nini anapenda, nini hapendi, au tuseme kwa lugha nyingine changamoto na mazuri ambayo anakutana nayo katika maisha. Katika programu hiyo sisi kama wazazi na mimi kama kiongozi mkuu wa hiyo program tumegundua mambo mengi sana kwa watoto ambao nadhani sio vibaya nikiwashirikisha na wenzangu leo kwamba watoto wana mambo mengi mazuri, mengi sana, lakini pia wanauelewa wa kutosha juu ya mazingira yao na maisha yao.
Lakini katika hilo imetokea, tuligundua kwamba katika ile mazungumzo tunaita mazungumzo tiba au kwa lugha nyingine talk therapy, tuliona kwamba watoto pia wamekutana na changamoto ya kutopata utayari wa wazazi kuwasikiliza. Wazazi wengi tumekuwa nyuma sana kwa sababu ya shughuli zetu za Kaisari, tunasahau kukaa na watoto wetu kuwasikiliza na kuwathamini kwa namna walivyo. Matokeo yake watoto wanakosa watu wa kuwashirikisha, watu ambao watawaelekeza na kuwaongoza vizuri, ambao ni sisi wazazi. Kwa hiyo katika hilo, katika hii programu yetu tunasisitiza wazazi wenzangu ama wenzetu wahakikishe kuwa na muda, wawe na tabia ya kuwasikiliza watoto na kuwathamini, kwa sababu watoto wengi wanajiona kama wanakuwa wanaachwa, hawajaliwi, yani tunawaachaacha hivi kama hatuwathamini, hatuwapi uthamani wao ama heshima yao. Lakini katika haki za binadamu, nikitoka nje kidogo ya kanisa, tunaambiwa kwamba kila mwanadamu anastahili heshima. Lakini tukija kwa kikanisa, kwa sababu wanadamu wote tumeumbwa na Mungu, tunapomheshimu mwanadamu, kwamba hata mtoto ni mtoto wa Mungu, kaumbwa na Mungu aliyetuumba sisi wazazi. Kwa hiyo tunapomheshimu mtoto pia tunakuwa tunamheshimu Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika dawati letu tunasisitiza wazazi tuwe na tabia ya kuwasikiliza watoto, wana mambo mazuri, lakini pia wana changamoto ambazo sisi wazazi tukiwasikiliza inasaidia sana katika kuwarekebisha, lakini kuwasaidia na pia kuwatia moyo, kwa sababu wanahitaji kutiwa moyo pia. Kwa hiyo katika dawati yetu tumejifunza mambo mengi na tumekuwa tukiwasaidia watoto kwa zile changamoto tunazileta kwenye uongozi, kwa baba paroko na msaidizi wake, kwa uongozi wetu wa WAWATA, kwa sababu dawati hilo kwa kweli limetokana na usimamizi wa WAWATA, WAWATA kama walezi wa watoto. Hapa tunafahamu tuna utoto mtakatifu. Kwa hiyo walezi wa utoto mtakatifu ni WAWATA. Na katika WAWATA nisisahau kuwapongeza uongozi wetu wa WAWATA parokia, mwenyekiti wetu Dada Fides pamoja na viongozi wote ambao ndio wamesimamia hasa uanzishwaji wa hilo dawati ambalo limetupa mambo mengi na kiukweli linasaidia sana parokia. Pamoja na hiyo, labda nishirikishe pia swala la vijana. Wakati nilivyokuwa mlezi, tulikuwa tuna program nyingi ambazo tumekuwa tukiwapa, na wakati mwingine tumepata changamoto labda za mambo yao ya masomo, kwa hiyo ushiriki unakuwa sio. Lakini baadaye nipongeze uongozi huu, umekuwa ukijitahidi kuangalia ni wakati gani mzuri ambapo tutawapata vijana na kuwashirikisha mafunzo na kuwasikiliza, kwa sababu hata wao tuna katika hilo dawati la mazungumzo tiba tunawapa fursa ya kuwasikiliza na kuwasaidia pale ambapo wanahitaji msaada. Basi nisiseme mengi sana, niseme ninamshukuru Mungu kwa kuwa mmoja wa parokia hii, na naendelea kuomba tukishirikiana na waumini wenzangu wa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea kuliombea parokia yetu na kuomba Mungu aendelee kutubariki na kutustaisha zaidi. Basi niwashukuruni sana na Mungu awabariki wote.